Katika jina la Yesu Kristo, tabia ya kwamba umekuja katika nyumba ya Mungu siku ya leo, na umekuja ya kwamba jambo jipya la kiungu litokee kwenye maisha yako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naomba nilete sifa, heshima pamoja na shukurani mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Yamashaka ya mama yekaka ya mama mama yamandaraboshopoko ya baba yamashapoko ya bagaseke yamashapoko ya bagaseke yamashaka ya ndaraboseke yamashapoko ya bagaseke yamandaraboko ya baba yemondoramasendere yemashaka ya baba baba yendarabosopoko ya baba yepaka ya ndaraboseke ya baba baba yendarabosopoko ya bagaseke yendarabosopoko ya bagaseke yamandaraboko ya bagaseke yendaramondo ya bazandaraboseke karandarabosopoko ya bagaseke katika jina la Yesu, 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 mwana wa Mungu aliye hai. Baba tunakuita, Baba tunakuita, Baba tunakuita siku ya leo, utuhudumie siku ya leo, useme nasi kwa kinywa cha mtumishi wako katika jina la Yesu, na siwe ambaye atatoka jambo kuja kwa lile ambalo unahitaji kulifanya ndani ya ibada hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Karibu Roho Mtakatifu uliangalie kanisa lako. Karibu Roho Mtakatifu ulifunika kanisa lako kwa neema yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mmoja sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunipa neema ya kuwepo nyumbani humo katika siku hii ya leo. Bwana Yesu, najisalimisha chini ya mamlaka ya Roho wako na chini ya mamlaka ya neno lako. Nisaidie leo, ponye akili yangu, ponye ufahamu wangu, ninaposikia nisiwe miongoni mwa wale wanaosikiliza wasisikie, nisiwe miongoni mwa wale wanaosikiliza lakini hawasikii, wanaotazama lakini wasione. Nisaidie nisikilize na nisikie, nitazame na nione, ili nipate kuokoka na kuponywa, nipate kuokoka kupitia neno lako na kuponywa katika jina la Yesu. Baba, niko tayari kupokea mtumishi wako uliyemtuma kimaalumu.
Kuja, lakini zaidi sana umefanya vizuri kwa jirani yangu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Ninaomba ni wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa huo ndani yetu tu wanamfahamu Askofu Mnkande, tumefahamiana mwaka 1994. Yeye tayari alikuwa ni mchungaji, mimi sikuwa. Nilikuwa mchungaji tangu 95, yaani mwaka mmoja mbele yake, bado tunafahamiana. Lakini tulikuwa marafiki tangu wakati huo, tukaendelea kuwa marafiki mpaka sasa hivi. Kwa urafiki wetu sasa, kama mchungaji wangu wa 95 mpaka leo ni miaka 30, urafiki wetu ni miaka 31. Ni wa zamani. Tumekuwa na utaratibu huo wa kutembeleana kila mwaka nakuja hapa na mimi kila mwaka nakwenda kwake, na kila kija amefanyika baraka kwetu. Na mimi wamekuwa wakiniambia nikienda na kuwaga baraka. Ni utaratibu wa kawaida, watumishi wa Mungu wanaposimama, mnasimama kumpokea, mkiwa mmesimama.
Amina.
Haleluya. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kibali hiki ambacho nimepata cha kusimama katika madhabahu takatifu ya Mungu aliye hai. Askofu, nashukuru sana kwa nafasi hii na watendakazi wenzako wote, nashukuru kwa ajili ya kukubali nisimame mbele za kusanyiko kwa gharama kubwa. Mahali waliponiweka ni pakubwa, ya kukula vizuri, na vyote hivyo ni kutoka kwenu. Kwa hiyo nashukuru kwa ajili ya hali hiyo yote nzima ambayo imenikirimia. Askofu Sentozi, sina cha kueleza tena kwa habari ya mimi na yeye. Mungu ametusaidia, tumepita mapito ya aina moja, mapito yetu yanafanana, na urafiki, undugu wetu binafsi ukazaa na washirika wetu kuwa marafiki. Na kitu cha kushangaza zaidi, tukapata usajili mwaka mmoja, mwezi mmoja, tarehe moja. Kwa hiyo hilo tukio nafikiri ni la kiroho zaidi. Katika mambo yote niseme tu nashukuru kwa ajili ya hayo yote. Tuingie sasa katika neno la Mungu. Baba yetu, tunajitiisha chini ya uungu wako, yafanye ulioyakusudia katikati yetu na katika siku zetu zilizobaki za kuishi katika dunia hii. Tusaidie, tuwezeshe siku zetu zilizobaki zikawe ni za faida na si za hasara, katika jina la Yesu, amen. Tumekuwa na fundisho linalohusianika na matumizi ya akili katika maisha ya mtu. Matumizi ya akili katika maisha ya mtu. Tumeangalia nafasi ya akili katika maisha ya mtu, na hasa tumchukue mwanadamu kwa ujumla wake. Lakini hapa tumeenda zaidi kwa sisi watu tuliookoka, kapitia kuangalia makusudi ya Mungu au neno la Mungu linapotoka kinywani mwake, utendaji wake na kulidhihirisha kwake huhusisha akili ya mhusika. Sitarudia hayo, lakini tumepitia huko tukaangalia Mungu aliposema na watu, njia gani walitumia ili kuweza kudhihirisha yale ambayo Mungu aliyakusudia, ama katika taifa ama katika jamii. Tumeangalia wapakwa mafuta wa Mungu, Mungu watu waliowapaka mafuta kwa ajili ya majukumu mbalimbali, wengine kuwa waamuzi katika taifa la Israeli, wengine wakiwa manabii na wengine wakiwa tayari wameishapakwa mafuta lakini bado hawajakaa katika kile kiti cha ufalme. Mambo gani waliyafanya kwa kutumia akili zao? Maeneo gani ambayo wengine wametoka kwenye hatari wakitumia akili zao? Tukamchukua mtu mmoja anaitwa Samson, hiyo ni jana. Samson alipovunja lile agano lake na Mungu, alibebwa na Wafilisti na wakaondoka naye na kumpofusha macho. Tunaona ile siku yake ya mwisho, Samson asiyeona na akiwa anaongozwa na kijana, Akawa na kusudio fulani moyoni mwake, na akahisi lile agano na Mungu ni kama linaanza kurejea, kwa sababu nywele zinaanza kuota. Alipogundua hilo, akajua nikiomba zile nguvu zitatenda kazi, nizitumieje? Nifanye nini? Akamwambia yule kijana aliyekuwa anambeba kwenda kule kwenye eneo ambalo alikuwa anataka kumtolea Mungu wao shukrani, akamwambia nipeleke kwenye nguzo ambazo jengo hili inazitegemea, yaani jengo hili linategemea hizo nguzo. Hapo anafikiri, na hauwezi kufikiri kama huna akili. Kwa hiyo akapelekwa mpaka hapo nguzo zilipo. Samson asiyeona, alichokifanya ni mauaji makubwa ambayo hajawahi kuyafanya tokea alipopakwa mafuta na Mungu kuwa mwamuzi wa Israeli. Anasema watu waliowaua ni wengi sana siku ile kuliko aliowaua nyakati hizo za nyuma, na ni kama alifuta kabisa uongozi wa kitaifa wa Wafilisti, akafuta viongozi wa kijeshi na viongozi wa kiserikali, maana wote walikuwa ndani ya lile jengo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Wafilisti waanze kujipanga upya kimfumo wa uongozi mpaka jeshi. Wakati wanajipanga upya, Israeli iko salama. Haleluya. Kwa hiyo tunaona maeneo mengi mengi mengi. Ukasema hata Mungu anapokupa ujumbe wa kuhubiri, huo ujumbe unatumia akili kwenye kuuwasilisha. Unapewa ni furushi kubwa lenye vitu mchanganyiko humo ndani. Ni kazi ya akili kuchambua hili litangulie, hili lifuate, hili liwe la mwisho. Kwa ujumla wetu, matumizi ya akili ni muhimu sana katika maeneo mbalimbali ya maisha kwetu watumishi, tunapokwenda kwenye maeneo tofauti tofauti. Hata hapa Bishop alichoshuhudia alipoitwa kwenye mfumo wa vyombo vya dola akituhumiwa kwa tuhuma hizo mbaya kubwa, pale hakwenda kiroho, pale alikwenda na kuanza kuyapangilia majibu yake akitumia akili. Hausemi tu washindwe kwa jina la Yesu, hawa hawataki washindwe kwa jina la Yesu. Ujieleze, wewe sio raia. Thibitisha kwamba wewe sio raia. Thibitisha kwamba wewe hutakatishi fedha. Thibitisha kwamba wewe taasisi yako haijasajiliwa. Una vibali gani? Ni akili. Akazungumza mpaka akawashawishi wajue kabisa kwamba huyu jamaa hana hatia. Ni mpangilio wa akili. Ndio maana Paulo anasema tumieni akili kama ipasavyo. Haleluya na Mungu. Kwa hiyo hilo limethibitisha mafundisho yangu. Bishop ana akili nzuri thabiti kabisa. Yaani nataka nikuambie wana wa Mungu, wakati mwingine tunapuuzwa sana tuliokoka kwa sababu inaonekana tuna shida kwenye matumizi ya akili. Mahali ambapo hutakiwi kunena jambo unanena, eti Roho kakuongoza. Roho anakuongoza bado ukitumia akili. Hatuokoki na akili zetu zikawekwa mfukoni. Tunaokoka na akili zetu zinafanywa upya, na zikifanywa upya tuna uwezo wa kuzungumza mpaka hata mtesi wako akasema hapa imechemsha. Haleluya, haleluya. Akili. Kwa hiyo tumeenda nalo tukaondoka, tukafika maeneo ambayo watu wa pande mbili, upande wa shetani na upande wa Mungu, wanafanya kwa kutumia akili zao ili kuyafanikisha mambo. Tukamchukua Farao kama kielelezo cha upande huo wa pili, alipoinuka Farao ambaye hamjui Yusufu. Maandiko yanasema akaita watu wake akawaambia, hawa wana wa Israeli Ni wengi na wana nguvu. Akitokea adui, wanaweza wakaungana na adui wakatutoa kwenye nchi yetu sisi. Neno moja ambalo nimelizingatia zaidi, yule mfalme akasema na tuwatendee kwa akili. Neno kubwa, na tuwatendee kwa akili. Akayapanga mambo ambayo anakusudia wayafanye. Tukaingia kwa Samson, lakini tukaja kwenye swali kwa yule aliyehusika kwenye semina ile, aliyehudhuria semina ile, kwamba unafanya nini kwa kutumia akili zako wewe mwenyewe binafsi? Unafanya nini kwa kutumia akili zako? Tukaenda kwenye mpangilio, akili zako unazitumia kwa kiwango gani? Kiwango cha chini ambacho ni cha kawaida ya kila siku. Kila siku maisha yetu yametawaliwa na matumizi ya akili. Ziko ngazi tofauti tofauti. Kiwango cha kati, kiwango cha kati maana yake ni mtu ambaye ana uwezo wa kuyakabili mambo magumu kiasi. Sio magumu sana, lakini mambo magumu kiasi. Sio kila jambo gumu tunalokabiliana nalo tunatakiwa tulitatue kiroho. Sio kila jambo gumu tunalokabiliana nalo lazima tuingie kwenye maombi ya kufunga. Sikatai maombi ya kufunga kwa sababu mimi ni mchungaji ambaye naongoza kanisa kwenye kufunga. Maeneo mengine hatuhitaji kuingia kwenye maombi ya kufunga, maeneo mengine tunatakiwa tutumie akili zetu kuweza kuyakabili hayo mambo magumu kiasi. Na je, kiwango cha juu, kutumia akili zako kwenye kiwango cha juu ni kuyakabili mambo magumu sana yanayoweza kuwashinda na wengine. Huyo mtu huyo anaonekana anatumia akili zake kiwango cha juu zaidi, mambo magumu yaliyowashinda watu wengine. Yeye akafikiri akaamua kutenda jambo, kila mtu atakayekuja kuja baadaye watasema huyu mtu ana akili nyingi sana. Haleluya kanisa. Sasa leo nataka tuhitimishe kwa jinsi ya kuzilinda akili zako ili zitumike vyema. Jinsi ya kuzilinda akili zako ili zitumike vyema. Haleluya na Mungu. Kuna hospitali za wagonjwa wa akili na bado watu wanasema huyu mtu ana tatizo la afya kwenye akili yake, tatizo la afya kwenye akili. Si tatizo la afya kwenye akili linahusika vipi? Lakini nataka tuangalie jinsi ya kuzilinda akili zako ili zitumike vema. Msingi wetu ni kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 17. Tatumia hii kama kielelezo kimojawapo cha nini ambacho kinaweza kikasababisha ulinzi wa kwenye hizo akili. Biblia inasema tena, ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Tunaondoka hapo, tunarudi kwenye mstari wa 14. Turudi mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya kuwa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Sio mpate kuweza kushinda, mpate kuweza kushindana. Haleluya! Kwenye huko kushindana, mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa nini hadi kifuani na kuvaa miguu tayari kupatoka kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote moto ule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno La Mungu kwa sala zote. Lakini mstari wa 17 ina sehemu mbili, inazungumzia chapeo ya wokovu na inazungumzia upanga wa Roho. Kwenye hizi silaha ziko silaha za kinga na ziko silaha za kushambulia. Kwenye hizo silaha za kinga nimeamua kuchukua silaha moja, the helmet of salvation, chapeo ya wokovu. Niachane na dirii ya haki. Kwanza, haya maeneo mawili ya chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao neno lake Mungu, na hapo nyuma kuna dirii ya haki. Kwa hiyo hii chapeo au the helmet of salvation ni silaha ya kinga, na dirii ya haki ni nayo ni ya kinga. Maeneo gani yana kinga? Ukimwangalia Daudi na Goliath, Daudi hakuwa na silaha za kinga. Daudi alikuwa na silaha za kushambulia, ile kombeo. Goliath mwenyewe yeye kama yeye naye hakuwa na silaha ya kinga, ila alikuwa na mtu mbele yake, mshika ngao. Ile ngao inamkinga Goliath dhidi ya mashambulizi yoyote yale. Kwa hiyo yeye ana mkuki, Daudi ana chapeo. Kwa ni nini Daudi ambacho alikuwa makini nacho? Daudi kwa sababu hakuwa na silaha ya kinga, ni lazima asimpe nafasi Goliath ya kutumia silaha yake. Na Daudi macho yake hayakuwa kwa mshika ngao wa Goliath. Macho ya Daudi yalikuwa kwa Goliath. Wakati Daudi anachukua ile jiwe kutoka kwenye kombeo na kuweka kutoka kwenye mfuko na kuweka kwenye kombeo, hainamishi kichwa hivi, macho yake yako kwa Goliath, na lazima afanye kwa haraka sana. Akili lazima afanye kwa haraka ili Goliath asipate nafasi ya kuweza kushambulia, maana Daudi hana silaha ya kujikinga dhidi ya mashambulizi ya Goliath. Haleluya! Kwa hiyo cha kwanza ni timing, kuhakikisha kabisa kwamba huyu mtu na kwa kasi kubwa. Hauwezi ukayafanya mambo hayo kwa mtu ambaye ni mzito wa kuamua mambo kwenye maisha yake, mtu ambaye sio wepesi kwenye kuamua mambo. Jambo gumu linakukabili, lakini unakuwa mzito wa namna ya kufanya, mzito kwenye kuamua. Nataka nikwambie, unapokuwa mzito kwenye kuamua mambo, ukija kuamua mambo kama jambo lishapita, uamuzi wako hauna maana tena. Ni lazima kuzifanyisha akili zako kasi na wepesi, kufikiri kwa haraka na kuamua kwa haraka na kutenda kwa haraka. Haleluya! Sasa huyu aliyepata ufunuo wa hizi silaha za Mungu, hii chapeo ya wokovu, kazi yake kubwa ni kufunika kichwa. Ni kama hawa waendeshaji wa bodaboda, wakati mwingine wanavaa zile helmet kwa ajili ya kuogopa traffic. Ni kwa sababu hawajui ile helmet sio kwa ajili ya kumwogopa traffic. Ile helmet ni kwa ajili ya usalama wake mwenyewe, ni kwa ajili ya usalama wake mwenyewe, kwa sababu ukipata ajali kama hana ile helmet lazima atapasuka kichwa. Ile helmet inamsaidia akipiga kichwa, akienda hivi inamfanya anateleza. Kwa nini kichwa kikingwe? Ndani ya kichwa kuna nini? Ndani ya kichwa kuna ubongo. Huu ubongo Ndio unaoratibu mfumo mzima wa utendaji kazi katika mwili wa mwanadamu. Na huko ndiko kwenye kufikiri mambo kama haya. Kwa hiyo Mungu akaamua eneo hilo kuliwekea ulinzi maalum, na hiyo dirii ya haki maana yake inakinga hapa kwenye kifua. Hapa kwenye kifua kuna nini? Ndani kuna moyo. Haleluya! Ndani ya kifua kuna moyo. Huo moyo unakingwa dhidi ya shambulizi la aina yote ile. Maandiko yanasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndani ya moyo ndiko kunakotoka chemchemi za uzima. Kwa hiyo amelinda huku kwenye kichwa, amelinda na huku kwenye moyo. Kwa nini kwenye kichwa? Akili ziko huko. Sasa kiini cha machafuko au vurugu kwenye akili kilianzia kwenye bustani ya Eden. Machafuko au vurugu kwenye akili. Twende kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Tatizo linaanzia hapo, hakika hamtakufa. Anaingiza kitu kwenye akili yake, kwa maana anafafanua sasa kwa nini hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, maana yake ni nini? Maana yake anaanza kuyafanyia kazi hayo yaliyoingia ndani yake, anaanza kutafakari, anaanza kuwaza ndani. Mwanzoni haikuwa hivyo, akaingiziwa kitu ndani, akaanza kuona kwamba unafaa kwa chakula, wapendeza macho, watamanika kwa maarifa. Haleluya! Yule shetani au yule nyoka hakumlazimisha yule mama kuchuma na kula lile tunda. Yeye alichofanya ni kumwingizia ndani yake kitu ambacho hakikuwepo ndani yake. Mtakuwa kama Mungu mkifumbuliwa macho. Ni kukosa tu kufikiri vizuri. Waliumbwa kwa mfano wa nani? Waliumbwa kwa mfano wa Mungu. Hapa mnaambiwa mtakuwa kama yeye. Lakini la msingi ninalozungumza ni hili kwamba ameruhusu kitu kikapandwa kwenye akili zake, ndio maana akaanza kwenye maana yule nyoka alipolipanda ndani yake akakaa pembeni, ni kama ameichukua vita akaihamishia ndani ya yule mama, ndani ya yule mama, vita ya ndani kwenye akili yake. Anafikiri, anasema unafaa kwa chakula, wapendeza macho, unatamanika kwa maarifa. Sasa napata nini? Napata picha gani? Kuanzia hapo, eneo hilo la akili limekuwa ni uwanja wa vita katika maisha ya mtu. Haleluya na Mungu. Imekuwa ni uwanja wa vita kwenye maisha ya mtu. Migogoro yote inayotokea kama ni kwenye jamii au kwenye familia au hata kwenye kanisa inasababishwa na maneno yanayopandwa kinyume kwenye akili za washirika hao.
au kwenye familia hiyo au kwenye jamii yoyote ile. Twende kwenye Mwanzo hiyo sura ya 3 mstari 13 mstari 11. Maandiko yanasema huyo ni Mungu sasa. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Hili ni swali Adamu ambalo anaulizwa na Mungu. Ni nani aliyekuambia kwamba wewe uko uchi? Ni lazima kama anauliza ni nani, maana yake kuna mtu kampandia jambo fulani ndani yake. Sasa wewe unampa nani ruhusa ya kupanda mambo yake kwenye akili zako? Yesu amesema kondoo zake hawasikii sauti ya mgeni. Tunaweza tukajiuliza swali la kawaida tu, mambo wanayoyafanya washirika hayo ni mambo ya kiroho. Sasa labda kwenye kukabili matatizo yao, kwenye kukabili hali yao ya kiuchumi, kwenye kukabili mambo fulani fulani kwenye maisha yao, ambalo sasa ni kwenye upande wa roho. Hayo mambo wanayoyafanya kukabili matatizo yao, kukabili changamoto zinazowakabili kwenye maisha yao, hayo mambo ya kiroho wanayatoa makanisani kwao. Hayo mambo wanayoyafanya kukabili mambo yao ya kiuchumi wanatoa kwa wachungaji wao. Hapa Yesu anasema kondoo wake hasikii sauti za wageni. Pale Arusha iliwahi kutokea wakati fulani taasisi fulani ikawa imefanya maombi kama maandamano makubwa ya toba, wakawa wahusika kwenye hayo maandamano wamevaa magunia kutoka mahali mpaka mahali, watu wazima. Bahati mbaya nilikuwa na mshirika wangu mmoja, naye aliingia kwenye huo mkumbo. Ni mama mmoja ana mwili mkubwa, halafu akavaa gunia. Wanatoka mahali mpaka mahali. Mimi imani ya kuvaa gunia sina, wala siifundishi kanisani, lakini nina mshirika ambaye amevaa gunia. Nikazungumza zungumza, baadaye akanifuata akasema, Bishop, naomba unisamehe, na mimi nimevaa gunia. Nikaangalia picha mwili aliyokuwa nao, halafu hiyo gunia alilovaa lina ukubwa gani? Bahati mbaya alikuja kufariki yule mama, alikuja kumzika yule Shiroko, alikuja kufariki. Sasa hata hapa tukianza kufanya upekuzi kwenye hivyo vimkoba, tunaweza tukapata vitu vya ajabu ajabu: mafuta, chumvi, magadi, maji, sio maji ya kunywa. Vitu hivi watu wanavitoa kwenye chanzo cha imani zao, kwa sababu kila mshirika ana madhabahu yake. Nani kaipanda kwenye akili yako ile unalofanya? Ni mchungaji wako? Sasa sikiliza, kumsikiliza mtu ambaye hahusiki na mfumo wa maisha yako ya kiroho ni kumpa kibali cha kuingiza vitu vyake. Ndio maana hapa wakati nakuja, Bishop alitangaza kwamba Bishop Mnkande ndiye atakayesimama kwenye semina hii. Anawaambia washirika wake, njooni kwenye semina, huyo mumsikilize.
Sikia vizuri? Huyo mumsikilize, maana anajua siwezi kupanda magugu kwenye shamba lake. Huyu ambaye unamsikiliza ni kibali kimetoka kwa mchungaji wako, unamruhusu kumsikiliza. Mara nyingi neno lake hushindana na neno jema lililotangulia kupandwa ndani yako, hasa neno jema la Mungu. Hiyo ni vita. Unaruhusu vita kati ya lile alilosema mchungaji na unaingiza tatizo lingine kwa mtu mwingine anayekusikizisha. Maana anayekusikizisha lazima atacrash neno la mchungaji. Yule shetani, yule nyoka anamwambia mama, hamtakufa hakika. Maana yake ni kwamba ana challenge lile neno la Mungu ndani ya mama yule. Wana wa Mungu, kuamini ni kuchagua. Unaweza ukaamini, ukaamua kumwamini huyu au ukaacha kumwamini huyu ukamwamini huyu. Lakini kama umeamua kuchungwa, na unachungwa na mtu ambaye umemhakiki kwamba kwanza ni mchaji wa Mungu, ana upeo katika mambo ya kimungu na ana upeo katika mambo ya kawaida, tulia hapo. Haleluya. Naweza nikamthibitisha Bishop Sentozi kama alivyosema, tumekaa tuna ukaribu wa miaka 31. Miaka 31 hatujawahi kugombana mpaka mtu mwingine akatupatanisha. Haijawahi kutokea na haitakuja kutokea. Miaka yote hiyo alipokuwa Tanga, akaja Arusha, no akaja Mwanza, tumekuwa tukibadilishana Arusha Mwanza. Hivi sasa hivi ninapomaliza hapa mwezi wa 10 kuanzia tarehe 14 yupo Arusha, jiandaeni kabisa kumleta. Kwa nini? Tumehakiki, kila mmoja amemhakiki mwenzake katika mazingira tu ya kawaida kwamba tunafaana, na kwa sababu tunafaana na huduma zetu basi zifae makundi tunayoyachunga. Washirika wa Jerusalem anawajua kwa majina. Nikimwambia tu fulani huyu amepata na shida hii, asema okay, unamfahamu. Anawajua kwa sababu kwa miaka 30 na zaidi amekuwa karibu nao. Huyu mgeni aliyeingia ndani ya bustani ya Edeni anayeongea nani huyu? Alafu mama anampa nafasi ya kumsikiliza. Mimi nafikiri yule mama angemwambia hivi, ngoja mume wangu kwanza aje. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake yule mama alikuwa anataka kuwa juu ya Mungu na juu ya mke wake na juu ya mume wake. Maana si alitangulia kula yeye. Yeye yani lile ambalo yule yolo nyoka anasema kwamba mtakuwa kama Mungu. Ina maana ya kuwa anataka awe kama Mungu yeye kwanza, alafu mume wake afuate na wengine wafuate. Hapana. Wakati mwingine tunasema wakina mama ndani ya nyumba, msipitishe maamuzi magumu yatakayoathiri familia bila kwanza mawasiliano na waume zenu. Jamani, sifundishe somo la ndoa. Haleluya kanisa. Mungu alimuuliza Adamu, ni nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Wewe umekula matunda yale niliyokuambia usile? Akasema, yule mwanamke uliyenipa. Maana yake wewe ndio uliyemsikiliza. Haleluya. Kanisa, unaruhusu vitu gani? Mtu gani unayempa kibali aongee na wewe? Ndoa nyingi zimevurugwa na maneno yanayoingizwa kwa mmoja wa wanandoa hao.
Kusikizishana maneno yasiyojenga, maneno yasiyosaidia, yanaleta athari si kwa mhusika tu, bali na kwa jamii inayomzunguka. Kwa hiyo, hiyo ni vita. Kama unaofahamu wa kutosha limeingia, ukitumia neno la Mungu unaweza kuipigana na kushinda. Twende kwenye Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Wakorintho wa pili sura ya 10, tuanze na mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu wapi? Uko ndani. Haleluya kanisa. Baada ya kuhakikisha unaangusha juu ya kila elimu iliyoingia ndani na kuteka nyara fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Mawazo, kuna wazo gani limeingizwa ndani yako linaloshindana na neno la Mungu au linaloshindana na neno la mchungaji wako? Ukaruhusu limeingia, unafanyaje? Paulo anasema tunaangusha kwa kutumia neno la Mungu. Tukiangusha mawazo, hiyo ni vita ya ndani. Hiyo vita ya ndani, nataka nikuambie, hakuna mtu aweze kukusaidia kuishinda isipokuwa wewe mwenyewe upambane mpaka ushinde. Bwana Yesu hakuruhusu neno la adui litue na kuwa na kuweka makazi kwenye akili zake, alilipinga. Hakuruhusu neno la Mungu litue na kuweka makazi kwenye akili zake, alilipinga. Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 4, maandiko yanasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Jaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Hilo neno linalotoka kwa nani? Kwa mjaribu. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, yageuze haya yawe mkate. Jibu lake limesemaje? Naye akajibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usijaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari zake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hakutaka kuliingiza ndani na kuanza kulitafakari. Hakuingiza ndani neno la adui ili aanze kulitafakari. Hapana, alilipokea akarusha, alipokea akarusha, hakutaka litue na kuweka makazi ndani yake, ndani ya akili zake. Mimi nina uhakika na wewe unaweza kufanya hivi kwa kumpinga. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 na mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ya 8 ndio sura ya 5 samahani, mstari wa 8 na mstari wa 9. Unaweza. Biblia ni kitabu cha maelekezo. Mimi naamini Biblia haitufundishi namna tutakavyoishi mbinguni. Biblia inatufundisha namna tutakavyoingia mbinguni, Habari ya maisha ya mbinguni haikuzingatia zaidi kuliko maisha hapa duniani. Namna gani tutaishi hapa duniani kabla hatujaondoka? Kama utaishi miaka 80 hapa duniani, Biblia inakuelekeza utaishije kwenye hali ya kiuchumi, kwenye hali ya mahusiano wewe na jamii inayokuzunguka, na bado katika dunia hii ukaweka mahusiano yako na Mungu. Lakini habari ya jinsi ya kuishi mbinguni, hapana. Biblia inatuelekeza hapa duniani tutaishije, tutafanyaje biashara zetu, tutafanyaje mambo yetu ya kulima, mambo yetu yanayohusianika na uchumi tutafanyaje. Biblia imetoa maelekezo. Inapozungumzia zaka sio masuala ya mbinguni, inapozungumzia zaka ni masuala ya hapa duniani. Maana hata kuto kutoa zaka ni ishara kwamba mtu huyo ana kitu ameingiziwa ndani ya akili yake kinachozuia asitoe zaka. Ukijiunga na kanisa lolote lile, hauwezi kuishi kwa kutumia kanuni za huko ulikotoka. Ukijiunga na kanisa lolote lile, maana yake umeamua kujisalimisha chini ya imani ya kanisa hilo. Hauwezi ukasema kule tulikuwa hatufanyi hivi, rudi kule.
That's right.
Sawa kanisa? Mshirika asiyetoa zaka ana maana gani? Ana lengo gani? Inawezekana sisi tunachokiamini hakiamini. Kuto kutoa zaka, kuto kutoa zaka kanisa, zaka liko kwenye kanuni za uchumi wa kimungu kwenye maisha ya mtu. Kama unataka kumuona Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwenye eneo la uchumi Mungu alishughulika sana kwa Ibrahimu, alishughulika sana kwa Isaka, akashughulika sana kwa Yakobo. Na Yakobo akasema, kila utakalonipatia nitakutolea fungu la 10. Basi tumwache Yakobo, twende kwa Ibrahimu mwenyewe. Wakati Ibrahimu anatoa zaka ile fungu la 10, haikuwepo sheria inayosema hivyo. Haikuwepo sheria inayosema mtolee Bwana. Alipokwenda kupiga vita ile kumkomboa mtu kule na ndugu zake na maadui, mkateka nyara nyingi, akakutana na Mfalme Melkizedeki, akampatia fungu la 10 la nyara zote alizoziteka. Haikuwepo sheria. Kwa mtu anayezungumzia zaka wakati wa sheria anapoteza. Zaka haikuanza wakati wa sheria, zaka ilianza huko. Kwa kama mtu hataki kutoa zaka, maana yake uchumi wake ameweka. Hata watu wa dunia kazi zao wamezisimika kwa miungu yao. Hakuna kazi isiyo na Mungu katika dunia hii. Hakuna biashara isiyo na Mungu katika dunia hii. Kila kitu unachokiona kina Mungu wake. Wewe utaishije kazi yako, biashara yako bila Mungu? Wewe huwezi kupona, huwezi kupona. Maandiko yanasema jilindeni na choyo. Ina maana hata kutoa zaka ni choyo. Nimeharibu siku ya mwisho. Hakuna mshirika ambaye anasema mimi sina hela ya kutoa zaka. Hakuna. Kama una shilingi 1000 unatoa shilingi ngapi? Kumbe mnajua eh? 100. Nimeliona mimi binafsi, Bishop, nimeliona wakati ule tulikokuwa kule, tena tulikuwa sio fungu la 10, tunatoa 20% ya mapato tunapeleka makao makuu. Tukafanya kwa uaminifu mkubwa, 20%. Hapa Mungu anakuambia kwenye hiyo 10 ulionipatia nipe moja tu. Ngoja niwaambie na Mungu, hata usitoe zaka bado mahitaji ni makubwa kuliko hela yako. Hujasikia vizuri? Hata usipotoa zaka bado hiyo hela ulio nayo haikutoshi.
Maana mahitaji ni makubwa kuliko mapato. Sasa toa zaka, umwamini Mungu. Weke imani kwa Mungu, sio imani kwenye fedha yako. Haleluya kanisa. Kama una wazo ndani ya akili yako lililopandwa na huko ulikotoka, habari ya zaka, na uhakika kanisa hili ni kanisa la watoa zaka. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Wewe, maandiko yanasema mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu wa kummeza. Sasa nikueleze leo shetani anazungukia maeneo gani? Maeneo hayo matatu. Atashughulika na wewe binafsi, atashughulika na vyanzo vyako vya kifedha au mali zako, atashughulika na watoto wako. Huo ndio mzunguko wake. Ukisoma kwenye Ezra sura ya 8 sura 21 utaiona hiyo, na ukienda kwa Ayubu utagundua hilo. Ezra anasema pale kando ya mto wa Ahava akaamuru kufunga ili kuitafuta njia iliyonyoka ya Mungu. Ezra sura ya 8 sura 21 anasema ili kuitafuta njia ya Mungu iliyonyoka kwa ajili yetu wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu, ili Mungu atusaidie na mkono anayetuvizia huko njiani. Huyo anayewavizia njiani analenga mali zao, analenga watoto wao, analenga wenyewe. Na ndicho shetani alichofanya kwa Ayubu. Shetani alianza kuiba mali za Ayubu na kuziharibu, akaingia kwenye watoto wake kuwafuta wote, akaingia kwa Ayubu mwenyewe. Sasa haya ndio maeneo matatu. Shetani hana jipya, atakuzungukia wewe, atazungukia watoto wako, atazungukia mali zako. Maandiko yanasema kwenye Petro, mpingeni. Akizunguka kwenye mali mpinge, akizunguka kwenye watoto mpinge, lakini kwenye mali huwezi kumpinga kama unaiba zaka. Kuna uhalali anajihalalisha kwa mtu ambaye anakwenda kinyume cha neno lake Mungu. Na nataka nikuambie, hela unayoiibia zaka, hujajua kwamba unalipa gharama kubwa sana. Hiyo unailipa, nataka nikwambie unailipa kwa namna yoyote ile tu. Utalipa kwenye mambo yatakayokupata, itakula hela hiyo na nyingine ambazo hujaziingiza huko. Haleluya kanisa. Nimekuja vibaya. Sasa sikilizeni niwaambie. Inawezekana mtu mwingine akawa na mtazamo mbaya, moyo wake umeharibika, kwamba nikitoa zaka mchungaji atakula, atafaidi. Kuna mambo mawili. Wewe ukinyamaza kimya, Mungu anamwamshia mchungaji mtu mwingine. Na kama vile vile unaona anafaidi, we mpelekee Mungu mwenyewe. Usifikiri kila fahari unayoiona au kila hali aliyonayo mchungaji wako. Acha niachane nalo. Haleluya kanisa. Lakini nitoshe tu kusema kwamba Mungu ndiye mwajiri wetu. Mungu yeye ndiye anayejua tunahitaji nini. Actually akikusimamishia mchungaji, maana yake amekuweka katika fursa ya wewe kubarikiwa. Hicho ndio ninachoamini, kwamba anakusimamishia mchungaji, hiyo kwako ni fursa ya Mungu kukubariki. Yule mama mjane wa Sarepta Angeamua asitende kabisa kile Eliya alichokihitaji, angekufa na njaa, na Eliya Mungu angempatia njia nyingine. Itoshe tu kujua kwamba nafsi yako ifurahie mchungaji wako anapostawi na wewe ukiwa una sehemu kwenye kustawi kwake. Yaani anaposimama kusema mchungaji wetu yuko vizuri, umehusika vipi na huo uzuri wake? Wewe kama wewe husika. Tunaangalia jengo hili binafsi, umehusika vipi na fahari hii? Usiseme tu tuna jengo zuri, wewe umehusika vipi? Kama umehusika, maombi yako ni rahisi sana. Mungu, kumbuka sadaka yangu basi. Maana maandiko yanasema azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako zote, akupelekee msaada kutoka patakatifu pako. Wewe una sadaka gani ambayo unataka Mungu aikumbuke? Kornelio, kilichokuwa recorded mbele ya Mungu sio maombi yake, sadaka zake. Sadaka, huwezi kutenga mafanikio na sadaka. Mpinge adui aliyepanda neno tofauti na kweli ya Mungu kwenye kichwa chako. Sasa ni mambo gani unayotakiwa uyaruhusu kwenye akili zako na kuyatafakari na kuyatenda? Mambo gani unayotakiwa sasa uyazingatie au uyaruhusu kwenye akili zako kuyatafakari na kuyatenda? Twende kwenye Wafilipi sura ya 4 mstari ule wa 8 na mstari wa 9. Wafilipi 4 mstari wa 8 na mstari wa 9. Paulo analiambia nini kanisa la Filipi? Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, sifa ya kwanza hiyo, yoyote yaliyo ya staha ya pili, yoyote yaliyo ya haki ya tatu, yoyote yaliyo safi ya nne, yoyote yenye kupendeza tano, yoyote yenye sifa njema sita, ukiwemo wote wema wote saba, ikiwapo sifa nzuri yoyote nane, yatafakarini hayo. Mambo unayotakiwa yatafakarini haya nane. Lolote lisilo na sifa njema usiliingize na kulitafakari, litakuchanganya, litakuvuruga. Matatizo mengi ya moyo yanasababishwa na mambo mabaya ndani watu wanayoyatafakari. Hata hiyo afya ya akili inasababishwa na mambo mabaya mengi ambayo watu wamejaza kwenye akili zao. Angusha chini. Maisha yako ni zawadi Mungu aliyokupatia, yameorodheshwa hapa. Huyu ni mtakatifu mwenzetu, analiambia kanisa kama hili kwamba hayo mambo nane yatafakari. Akasema mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja naye. Mwana wa Mungu wa kanisa la Gilgal. Na kama kuna mgeni mwingine yote aliyekuja kusali mahali hapa, hiyo ndio kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu inakuhusu wewe binafsi katika maisha yako. Ukizifuata kanuni hizi, utaruhusu akili zako zitumike ipasavyo na kuzipatia ufumbuzi changamoto zote zinazokukabili maishani mwako. Nataka tumalizie na hili la wakoma, Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka mstari wa 8. Nataka tumalizie na hili la hawa wakoma. Hawa wakoma walikuwa wametengwa nje ya lango kule. Hali yao ya miili haikuruhusu wachangamane.
Sasa nataka tuangalie Wafalme wa Pili sura ile ya 4, no, sura ya 7 mstari wa 3, ili ujifunze na ikusaidie. Basi walikuwako watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Hilo tu la kusemezana, maana yake akili zao ziko sawa. Haleluya, kanisa, akili zao ziko sawa. Sasa sikiliza, wanaongea wenyewe wanne, tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa. Maana yake nini? Maana yake mjini wana tatizo kama tulilo nalo hapa. Wao sifa yao tu ni kwamba sio wakoma, ila kwa habari ya changamoto, mkoma na asiye na ukoma wote wana changamoto ya njaa. Wakoma anasema huko hawatatusaidia, wamepigika kama sisi tu. Anasema nasi tukikaa hapa, ya akili wala Mungu, tukikaa hapa tutakufa vile vile. Tukienda mjini hakufai, tukikaa hapa tutakufa, tuchague, lakini tusife hapa kijinga hivi, lazima tufanye kitu fulani. Akasema haya, twende tukajiliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Maana yake akituua sawa, si ndio? Tukikaa hapa tutakufa, ni kufa tu. Sasa heri twende, wakituua wameturahisishia kutuua haraka, maana kufa kwa njaa unakufa taratibu. Basi wakaondoka, wakachukua hatua ya kuondoka, walioyafanyia kazi ndani yao, wakaingia kwenye utekelezaji. Wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo kituo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwanza hebu angalia wana Mungu wanakwenda wakati mbaya sana. Kabla ya mapambazuko unaenda kwenye kambi ya jeshi, wewe hujitaki. Maana yake kuna walinda doria wanaopeana zamu usiku kucha. Hawa wameenda kwenye kipindi hicho kabla hakujapambazuka. Maandiko yanasema kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na mfalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kituo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wote kujiponya nafsi zao. Mstari wa 8, basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo waliingia katika hema wakala. Cha kwanza ni kutatua tatizo, kula. Kilichoatoa mahali walipo wana wa Mungu wakoma, inaathiri vidole vya mguu, miguu yenyewe inaathiri mikono, pua, masikio. Hatua yao sio ya kukimbia, hatua yao ni ya taratibu. Nataka niseme hivi, wakoma wale kilichoathirika ni miili yao, lakini akili zao zilikuwa hazijaathirika, na hawakuruhusu ule ukoma uathiri kufikiri kwao. Hawakuruhusu ukoma ule, ile hali yao ya ukoma iathiri hali yao ya ndani ya kufikiri. Hapana, akili zao zilikuwa thabiti kuliko ambao hawana ukoma mjini huko. Na kwa sababu alikaa wakafikiri, walipoingia kwenye kituo cha Washami, jambo la kwanza kabisa ni kula na kushiba. Walipomaliza kula na kushiba, ndio wakaanza kuangalia kuna nguo, kuna dhahabu. Hayo ni hayo, maandiko yanasema na hayo mengine yote mtazidishiwa, lakini kuna cha kuanzia. Wakoma wakafikiri, wakalipatia ufumbuzi. Habari nyingine tunamwachia Mungu, lakini wamechukua hatua gani? Hapo angalia shida iliyokuwepo. Mimi nina uhakika na mfalme naye akili yake ilikuwa imeathirika. Kwa nini? Hawa wakoma Semezana hivi, jambo hili tunalolifanya sio jema, maana leo ni siku ya habari njema. Huko mjini wamepigika kwa njaa, hebu tupeleke taarifa kwa mfalme, kwenye nyumba ya mfalme, waambie hivi, huku kuna chakula tele. Sikiliza mfalme, taarifa zilizomfikia, kichwa yake imeharibiwa. Mfalme alipopelekewa taarifa akasema hivi, Washami wanajua tuna njaa, kwa hiyo wamejificha mahali ili watukamate tukiwa hai. Umesikia vizuri? Mtu mmoja akamwambia mfalme, mzee, mfalme, hamna shida, si tutume watu wakafuatilie, yani maana yake tuwatoe sadaka watu fulani, wakipotezwa basi. Halafu mfalme anasema Washami wametuvizia. Maana yake hiyo picha mfalme anayo, yuko huko ndani, ana picha ya kuona Washami wako kwenye vichaka wanawavizia wakija hai. Haipo, si kweli. Halafu angalia nacho Mungu alichokifanya. Hawa Washami kimepigwa kishindo cha vita. Washami wanasema hivi, mfalme wa Israeli amekodisha. Wakati ule teknolojia ya simu za mkononi haipo, wale wamehusuriwa, wamezingirwa, hakuna mtu kuingia wala kutoka. Hawa majeshi ya Wamisri wameyatoa wapi? Wote vichwa vyao vimeharibiwa. Washami vichwa vyao vimeharibiwa, wakakimbia. Waswahili Biblia inasema hivi, asiye haki hukimbia pasipo kufukuzwa. Na Waswahili wanasema hivi, mwoga kivuli cha mtisha. Mwana wa Mungu, una umri gani sasa? Hizo akili zako unataka uzitumie ukifikia umri gani? Kwanza zilinde akili zako dhidi ya kupandiwa vitu visivyofaa. Hilo sio shamba lisilo na mwenyewe. Akili zako sio shamba lisilo na mwenyewe. Kila mtu anayekuja anapanda tu, hapana. Kama umeamua kusali hapa, isikilize misingi ya imani ya kanisa hili, yasikilize mafundisho ya kanisa hili. Inawezekana ukafikiri hayakufai, lakini kuna watu imewafaa katika maisha yao. Paulo anasema tunaonekana kama maskini, lakini tukitajirisha wengi. Bishop alikuja Arusha miaka fulani iliyopita. Alipokuja akahubiri fundisho linalohusu akafundisha fundisho linalohusu baraka ya miezi mitatu. Miezi mitatu ambalo lilimhusu mtu mmoja anaitwa Obed Edom. Akalifundisha kanisani Jerusalem Arusha kwa kiwango kikubwa sana. Unajua uzuri wa huduma hii tunayoifanya na Bishop, mioyo yetu hatuiweki kwingine tukahubiri kingine. Tunapohubiri kwa watu, kwanza tunawapenda na unataka wafanikiwe. Hicho ndio tunachokilenga zaidi. Bishop akalimimina vizuri ile fundisho. Nina mshirika wangu alikuwa ana migodi yake ya Tanzanite. Kabla semina haijaisha, akaniambia, akanipigia simu kwenye saa 8 usiku. Akanipigia simu kwenye saa 8 usiku. Akasema, mchungaji, niko huku Merelani, Ninataka nizame huko chini kwenye milioni yangu, naona hawa vijana wadogo zake wananifanyia fanyia uhuni kidogo. Akazama yule ndugu kule chini, alipata madini ya motisha kwa muda wa siku 7 mfululizo. Kila mlipuko anapopiga huko chini ni madini. Akawa amekuwa excited, akasema, mtumishi, sio miezi 3, ni siku 3. Sio baraka ya miezi, ni siku 3. Akanifanyia aliyonifanyia, lakini la msingi niliingize hapa. Bishop, yule ndugu alimpatia shilingi milioni 60. Kaandika cheki ya kwanza milioni 30. Akaandika cheki ya pili shilingi milioni 30. Lakini bishop hakupata kitu. Amekula kwenye mgongo wangu. Nini maana yake? Kuhubiri katika moyo wa kweli, na watu wa kweli wakashika yaliyohubiriwa, wanafanikiwa. Nasema hivi, sasa ziruhusu zianze kutumika, utashangaa. Kama mnaamini kwamba kuna vyakula vya aina fulani watu wakila eti watakuwa na akili, basi kula. Lengo kubwa ni hapa pawe sawa. Lengo kubwa ifikie wakati nataka uongee na bishop, umwambie hivi, bishop, kwa kuzitumia akili zangu nina haya yote, nina haya yote. Simama. Naomba usimame hapo ulipokaa. Nitaomba wakati umeshika mikono yako yote miwili kwenye kichwa chako. Naomba shika kichwa chako. Mimi safari hii nimekuja kwa ajili ya hapo. Sema, Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu umeniumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Uliponifinyanga tumboni mwa mama yangu, ukasababisha nizaliwe mwenye utimamu wa akili na mwili wangu ukiwa kamilifu. Umeweka akili ndani yangu ili nikiendelea kukuamini wewe na kukutumainia wewe, kwa akili zangu kufanywa upya siku kwa siku, nitayapatia ufumbuzi yote yanayonikabili katika maisha yangu. Ninaomba unikumbuke. Ninaungama yote niliyoyafanya kinyume chako. Ninaomba unirehemu. Sasa nimeamua kuweka miguu yangu kwako wewe na mahali hapa. Sitakuwa mtu wa nia mbili, maana mtu wa nia mbili husitasita katika mambo yake yote. Nimeamua mchungaji wa kanisa hili atakuwa ni mchungaji wangu. Nimeamua atakuwa ndio askofu wangu. Nimeamua kusikiliza mafundisho yake. Nimeamua kusikiliza ushauri wake. Muda wa maisha yangu umekwenda. Nataka mambo yangu yafanyike kiharaka katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu aliye hai, naangusha kila kinachowasonga watu hawa katika maisha yao. Nateka nyara fikra zao na kuzitiisha chini ya mamlaka ya Kristo. Mawazo ya kuhamahama na nayaangusha chini katika jina la Yesu aliye hai. Ninawabariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Natamka baraka ya akili njema. Natamka baraka ya akili thabiti.
Natamka maarifa na ufahamu, na yale ambayo yamekuwa yakiwasumbua kwa miaka mingi, kwa kutumia akili zao na maarifa wanaowapa, yanapata ufumbuzi kwa haraka.